Maoni ya mashabiki wa Yanga pamoja na Azam FC kuelekea katika mechi yao hii ya leo, dabi nzito kabisa, dabi ya Dar es Salaam dabi, majira saa 12 za jioni hapa hapa katika dimba la Azam Complex. Pembeni yangu niko na mzee wa Njiwa, ataenda kutuambia ana yapi kutuelezea kuelekea mechi hii ya leo majira hayo ya saa 12. Mzee wa Njiwa, habari?
Salama, vipi hali?
Salama za siku nyingi.
Alhamdulillah, naam.
Naona una furaha na bashasha tele.
Kama unavyojua sisi, unajua ni swala la muda, tumeshafika hapa. Kila mchezo unaochezwa na Yanga utafanya mambo yote tu, lakini mwisho wa siku lazima utimize ambao ni swala moja la kuacha pointi tatu, ndizo zilizotuleta hapa kuja kuzichukua. Naam.
Umewasili mapema kabisa. Kipi ambacho kinakupa morali ya kufika mapema hivi kiasi hichi?
Kinachonipa morali mimi cha kwanza kwanza ni timu yangu, ubora wa timu yangu, motisha. Kama unavyojua sasa hivi ni timu ambayo haijapoteza mpaka sasa hivi kuliko timu yeyote Tanzania. Yaani katika zile timu 16 zilizoko yeye tu peke yake ndo ambaye hajapoteza. Kwa hilo ndo linalonifanya mimi nizidi kuhamasika na kuona yes, leo na umuhimu wa kuweza kuchukua pointi tatu.
Leo nakutana na Azam FC katika nyumba yake ama uwanja wake wa nyumbani, ambapo yeye anakukaribisha wewe mwananchi siku ya leo hapa. Je, una uhakika kwanza kumchomoa nyumbani kwake?
Hilo ni hiyo, unaweza adui anaweza akakupigia kwako sebleni kwako, akakupigia chumbani kwako akiwa anakuzidi. Sio na vizuri, lakini adui ambaye unawezekana ukamzidi, anawezekana akawa na silaha kila aina yoyote, lakini ukawezekana kuna ali kuzitumia na ukaweza kumzidi. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho mimi nachojivunia kwamba mimi na silaha bora. Nikisema silaha bora na maana kwamba na wachezaji wenye kuweza kuamua mchezo, wachezaji wenye kuwa na quality iliyokuwa bora, na ndio maana naona sisi kuchukua pointi tatu ni swala la muda tu. Ndio.
Mzee wa Njiwa, tumeanza kuna maneno yasemekana kwamba kwa sasa Yanga imeweza kupoteza ubora wake, maana washazoea kuona kiingia uwanjani hamtoki chini ya magoli 5, lakini safari hivi goli vingi sana vimezidi muda muda vya kufutia jasho. Ni kweli kwamba Yanga imeshuka ubora?
Unajua kwa sababu kama ukijua hivyo, ipo siku nishawambia watakuja kujua maana ya, kama jana wamejua thamani ya goli moja. Sio na vizuri. Ukiuliza kwamba mtu akwambia kwamba goli moja ni kwamba timu inakuwa imeshuka kiwango, waulize Simba vipi? Sio na vizuri. Kwa hiyo Yanga ni ile ile, Yanga ni ile ile, isipokuwa kuna wachezaji ambao hawakuanza vizuri msimu. Wanavyoanza ndivyo wanavyozidi kuchanganya, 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 lakini hiyo ishakuwa kama huruka. Tunavyopiga magoli mengi zinaanza kauli za GSM wanadhamini timu nyingi. Tukifunga goli moja wanatuambia Yanga imeshuka kiwango, lakini yote kwa yote sisi tunasonga mbele. Naam.
Mzee wa Njiwa bwana, kuna fununu nyingi mimi mpaka nimeshindwa kuvumilia kiukweli. Wanasema kwamba Pacome uwezekano ni kwamba kuanzia dirisha dogo akawa si wenu tena. Hili kwa kweli naliona ni sahihi?
Hii haiwezekani. Kwanza kitu chochote unanili, wanasema kwamba ushindani au usajili wa kwanza kwa football ni kuwabakiza wale wachezaji wanaokuwa ni quality, yani wachezaji wako muhimu. Huo ndio unakuwa ni usajili wa kwanza. Alafu usajili wa pili unakuwa ni wewe kwenda kuwatafuta watu wa kuongezea. Sasa inakuwaje usajili wa kwanza unaupoteza, unataka usajili wa pili? Haiwezekani. Yanga na viongozi bora na viongozi madhubuti wenye kutizama wapi inahitajika. Kama Simba wanamhitaji Pacome, mimi naweza nikawanunulia bleach zinauza shilingi 2500 300, wakapakae wachezaji wao na wao wafane kama yoyote watakayemuona anafaa kupakwa bleach wakampake, lakini kutaka Pacome huyu bado sana, na wataendelea kusubiri bado sana.
Sasa mpaka nani? Swali liko hapo.
Naam.
Faisal, tunaona kama mtu anazidi kuchichamaa, anazidi kustawi kwa hali ya juu. Je, kwa mwenendo wake huo ambao unaenda nao leo jamani, leo dabi ya Dar es Salaam mnatoboa.
Mara ya mwisho kumuona Faisal sio kwa lini, sina kumbukumbu. Mara ya mwisho kumuona Faisal anacheza, kwa hiyo siwezi kumzungumzia ambaye sijawahi kumuona. Yaani na zaidi ya miezi mitatu mpaka minne sijamuona. Naam.
Tumekuzoea kwenda kutabiri mechi. Je, matokeo ya leo unatabirije?
Kama kawaida Njiwa kashatabiri magoli ni magoli matatu kwenda juu. Magoli yakishuka matatu kuja chini au sio yangu. Magoli yanaanzia matatu kwenda juu.
Ushampeperesha njia yetu?
Njiwa kama kawaida yuko pale kashatulia, kwa ni swala la muda tu. Baada ya mechi utamuona mwenyewe. Naam.
Shukrani sana.
Asante.
Njiwa kazi.